Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu aliye hai. Nakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anayesogea tena katika madhabahu hii ni mimi Baraka Vedastus, mtumwa nisiye na faida. Namshukuru Mungu ambaye amenipa tena neema ya kurejea baada ya muda mrefu pengine kutokuwepo au kutoweka mafundisho mahali hapa, na hii yote ni kwa sababu zisizoweza kuzuilika, lakini namshukuru Mungu ya kwamba hata sasa ni mwema na hatimaye tumerejea tena mahali hapa kuweza kujifunza maneno ya Mungu. Huduma pamoja na kazi ya Mungu ina vita. Nia ya shetani ni kuweza kuhakikisha kwamba anaizimisha injili ya kweli ambayo Yesu Kristo anatamani watu wengi waweze kuisikia. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye ameianzisha kazi hii na yeye ndiye atakayekamilisha. Kwa hivyo nikukaribishe tena tuweze kuendelea kujifunza maneno ya Mungu mahali hapa. Tumekuwa na somo ambalo hatujalimaliza bado, na somo hili lina kichwa cha somo kinachosema kanisa alilolifia Yesu Kristo. Tumeishia katika kipengele cha pili B, tukiliangalia kanisa ambalo Yesu Kristo amelifia. Na hivyo natamani tuweze kuendelea mbele, hususan katika kipengele hiki ambacho bado hatujakimaliza, kipengele cha kwanza kinachosema kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lenye umoja na upendo. Tumetazama kwa sehemu kwa jinsi ambavyo Bwana ametujalia kutazama, lakini hata leo tutaendelea tulipoishia katika kipengele hiki cha kwanza, tukijaribu kuangalia ni kanisa gani ambalo Yesu Kristo amelifia. Nami kabla sijaendelea mbele, ili kuweza kukupeleka moja kwa moja katika kipengele cha siku ya leo ambacho tunaendelea nacho katika kile kile kipengele cha kwanza, ya kwamba tunaangalia kwa ujumla ni kanisa gani ambalo Yesu Kristo amelifia. Na kipengele cha kwanza ambacho tumekitazama tukasema kanisa ambalo Yesu Kristo amelifia ni lenye umoja na upendo, na ndicho ambacho tunaendelea nacho. Hivyo kabla sijaendelea zaidi, nipende kumshukuru Mungu. Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakutukuza kwa neema yako na uweza wako, na kila sababu ya kukushukuru kwa matendo yako makuu ambayo umetenda. Tazama, shetani alijaribu kutaka kuzimisha Bwana huduma na mafundisho haya na injili hii ya kweli, lakini hata sasa Bwana uliyeshinda pale msalabani, na neno lako ndivyo linavyosema katika Warumi 16:20 ya kwamba naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu. Ndivyo nilivyoshuhudia Bwana, Ibilisi ukimseta chini ya miguu yangu, kwa maana alitamani kuweza kuzimisha injili hii ya kweli, lakini hata sasa Bwana bado umeendelea kunitia nguvu, lakini zaidi Bwana bado umeendelea kuweka shauku ndani ya mioyo ya watoto wako ili waweze kujifunza maneno yako. Na kukaribisha tena Bwana mahali hapa wakati huu ambao tunakwenda tena kuendelea kujifunza Yesu Kristo, ikawe mwanzo mpya tena. Lakini zaidi Bwana nitie nguvu, nisizungumze yaliyo ya kwangu, bali Roho yako Mtakatifu akaseme pamoja nami. Karibu Roho Mtakatifu upate kutufundisha zaidi sana. Bwana, tupe neema ya kuyatendea kazi yale ambayo utatufundisha mahali hapa. Namkabidhi mtazamaji na msikilizaji ambaye Bwana atakwenda kufuatilia mafundisho haya. E Bwana, mpe neema zaidi sana. Bwana, mfunulie siri zako na utukufu wa jina lako kuweze kudhihirika. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ninakuona ukitawala katika madhabahu hii. Asante kwa maana uko mahali hapa Bwana. Ninakutukuza na moyo wangu na kushangilia katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hatuna budi kuendelea katika kipengele ambacho tuliishia kuzungumza kwa habari ya kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lenye umoja na upendo. Na katika kipengele cha pili B tulitazama tukaishia mahali ambapo panazungumza ya kwamba wokovu wetu unakuwa na maana mbele za Mungu ikiwa tunaenenda katika pendo. Na ikumbukwe ya kwamba mwanzilishi wa pendo hili ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe aliye Mungu kamili. Na kwa jinsi hii maandiko yanazungumza ya kwamba sio sisi tuliotangulia kumpenda, bali yeye ndiye aliyetangulia kutupenda.
Kwa hivyo kama yeye alitupenda na sisi hatuna budi kumpenda, lakini zaidi kupendana. Kwa hiyo wokovu wetu unakuwa na maana mbele za Mungu ikiwa tunaenenda katika pendo. Sasa tunaweza tukajiuliza pendo lipi? Jambo la kwanza, kumpenda Mungu kunakotokana na kuzishika amri zake. Hili ndilo pendo ambalo Mungu anatazamia sana tuweze kuenenda kwalo. Kumpenda Mungu kunakotokana na kuzishika amri zake. Na ndio maana Yesu anazungumza, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ina maana mtu anayempenda Yesu analishika neno lake. Sio mtu ambaye anasali kila Jumapili, wala sio kila mtu anayetoa sadaka sana, wala sio kila mtu mwenye karama au huduma, bali yule anayempenda Mungu kweli kweli ni yule anayezishika amri zake. Lakini jambo la pili, tunaenenda katika pendo lipi? Kupendana sisi kwa sisi. Katika masomo yaliyopita nikazungumza nikasema, hata katika amri zile 10 ambazo Mungu alizitoa kwa mkono wa Musa kwa wana wa Israeli, ambazo pengine kwa sehemu kubwa zinatuongoza hata sisi katika Kutoka 20, lakini vile vile Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 7 hadi 21, utaona ya kwamba amri hizi 10 zimegawanyika katika mafungu mawili ambayo yote kwa pamoja ukijumuisha yanazungumza kwa habari ya upendo. Amri 4 za kwanza zinazungumza kwa habari ya mwanadamu kumpenda Mungu, na ndicho kipengele ambacho tunazungumza ya kwamba kumpenda Mungu kunakotokana na kuzishika amri zake. Na tunapozungumza kwa habari ya kuzishika amri zake, hatuzungumzi kwa habari ya hizi amri 10. Kila jambo ambalo Mungu amelizungumza ni sheria na mwanadamu anatakiwa kulifuata. Kwa hivyo Biblia ni mwongozo kwetu. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo amri ambazo tunatakiwa kuzishika. Lakini amri 6 nyingine zile kati ya 10 zinazungumza kwa habari ya mwanadamu kumpenda mwanadamu mwenzake. Anapozungumza kwa habari ya usiue, anamaanisha umpende mwanadamu mwenzako. Anapozungumza ya kwamba usiibe, anamaanisha kwamba umpende mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo wokovu wetu unakuwa na maana mbele za Mungu ikiwa tunaenenda katika pendo. Na hapa ndipo tunapozungumza vipengele viwili ambavyo vinaelezea sasa pendo hili. Pendo la kwanza ni kumpenda Mungu kunakotokana na kuzishika amri zake, lakini pendo la pili ni kupendana sisi kwa sisi. Ikiwa kama tutakamilishwa katika pendo hili, basi ukweli ni kwamba hakika tutamwona Mungu, na kanisa ambalo Bwana Yesu amelifia lina sifa hizi za kuenenda katika pendo. Kwanza, linampenda Mungu, lakini pili, linapendana lenyewe kwa lenyewe, yaani mtu na mtu wanapendana katika kanisa. Haya yote tunayapata katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 na mstari wa 35 hadi 39. Tunaona wale watu walimwendea Yesu wakamuuliza ya kwamba hebu tuambie katika maandiko au katika Torati ya Musa ni amri ipi iliyo kuu? Naye akaanza kusema ya kwamba ya kwanza ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kadhalika. Lakini ya pili inayofuatana na hii au inayofanana na hiyo ni kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo huwezi ukasema unampenda Mungu na wakati unamchukia jirani yako au ndugu yako. Huwezi ukasema ya kwamba unampenda nduguyo, na kibiblia ndugu ni yule ambaye amemwamini Yesu Kristo kama wewe. Na ndio maana wakati ambapo mama yake Yesu pamoja na baba yake walipokuwa wakimtafuta Yesu, walipompata walimuuliza, wakamwambia kwamba tumekutafuta sana mimi na baba yako. Lakini Yesu akawaambia, baba na mama yangu na dada zangu na ndugu zangu ni hawa wanaolisikiliza neno la Mungu na kulishika. Hebu angalia ni kina nani? Ni hawa wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Ina maana hawalisikii neno la Mungu pekee, bali wanalisikia neno la Mungu na kulishika. Kwa hiyo huwezi ukasema unampenda Mungu na wakati unamchukia jirani yako au ndugu yako. Huwezi ukasema hivyo. Maandiko yanaeleza kabisa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 7 hadi 21. Lakini maandiko haya ni marefu, natamani tu nisome maandiko machache kati ya hayo. Wewe Bwana akikupa neema, jaribu kuangalia katika hii waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 7 hadi 21.
Ni maandiko marefu sana ambayo unaweza ukayapitia yakakufunulia zaidi kile kilichoko katika pendo na pendo lipi ambalo Mungu analizungumza. Ikumbukwe ya kwamba mwandishi wa waraka huyu ni yule mwanafunzi ambaye alikuwa anaegemea kifuani kwa Yesu, yaani yule mwanafunzi Yohana aliyekuwa anapendwa na Yesu. Kwa hiyo Yohana aliandika haya akiwa ameshuhudia upendo huo, na ndio maana anatuandikia hata sisi ili tuweze kuelewa ya kwamba kanisa la Bwana au kama mtu mmoja mmoja tunatakiwa kuenenda katika mazingira gani au tunatakiwa kufanana vipi, lakini lazima tukamilishwe katika pendo. Maandiko yanazungumza katika waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 4 mstari wa 7 hadi 21. Neno la Bwana linazungumza, nitasoma tu katika mstari wa 20 hadi 21, ya kwamba mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Maandiko yanatuelezea ya kwamba mtu akisema nampenda Mungu, mtu akisema ninamwamini Yesu Kristo, mtu akisema nimeokoka, mtu akisema ya kwamba mimi labda ninaabudu katika moyo au katika roho na kweli, ni lazima ahakikishe ya kwamba anampenda pia jirani yake. Lakini ikiwa mtu huyu anafanya hivyo, yaani anasema ya kwamba ameokoka, anatoa sadaka, anaimba kwaya, lakini bado anamchukia jirani yake, lakini bado kuna namna ya makwazo yako ndani yake, lakini bado kuna namna ya roho za visasi ndani yake, lakini bado katika kanisa lile lile na hawa ndugu ambao wanakutana pamoja Jumapili, bado kuna huyu anamchukia huyu. Anasema kwa sababu ya jambo hili ulilonifanyia, basi sitaweza kukusamehe. Huyu mtu hajakamilishwa, na ukweli ni kwamba huyu mtu hampendi Mungu kama jinsi anavyozungumza. Ndio maana maandiko yanasema mtu akisema nampenda Mungu, mtu anaposimama madhabahuni na kujitambulisha ya kwamba nimeokoka na ninampenda Yesu. Ni wengi sana ambao tunapita mtaani kuwashuhudia na wao wanasema wameokoka na tena wanampenda Yesu, lakini ukweli ni kwamba bado hawajakamilishwa katika wokovu ambao wanausema. Lakini ukweli ni kwamba kwa sababu mtu unapozungumza hivi ya kwamba nimeokoka nampenda Yesu, haitoshi tu kumshawishi Mungu ya kwamba ni kweli umeokoka. Na ndio maana Mungu anachunguza moyo, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuzungumza tu hivyo, lakini bado moyo wake haujaambatana na Mungu, lakini bado hajampenda Mungu kwa moyo wote. Kinywa kinaweza kikazungumza, lakini ukweli ni kwamba si kweli kwamba kinywa hicho kinachozungumza kimefanana na hali ya moyo, maana kitu ambacho mtu anakizungumza kinatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo Mungu anauchunguza moyo ili kuweza kujua ya kwamba mtu anachokisema ni kweli amemaanisha. Na ndio maana katika Mathayo ile sura ya 15 na mstari wa 8 maandiko yanazungumza ya kwamba watu hawa wananitaja kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifuata mafundisho ya wanadamu. Wananiabudu bure. Licha ya kwamba watu hawa wanamtaja Mungu, lakini mioyo yao haijashikamana naye. Licha ya kwamba watu hawa wanasema wameokoka, lakini mioyo yao bado imejazwa chuki, lakini bado mioyo yao bado imejawa dhambi. Sasa pendo la Mungu kweli lakaaje ndani ya huyu mtu? Kwa hiyo mtu akisema anampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake, huyu ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona, asiyempenda ndugu yake ambaye anaabudu naye, asiyempenda mshirika mwenzake, anayemchukia mshirika wa dhehebu fulani eti kwa sababu ni dhehebu tofauti na la kwake, huyu mtu pendo lake linakaaje ndani yake? Mchungaji anayemchukia mchungaji fulani, na yeye anasema ameitwa na Mungu, na yeye anasema anamhubiri huyo huyo Mungu anayemhubiri huyo mtu mwingine, lakini bado ana chuki, lakini bado kuna vita kati yao. Pendo la Mungu halijakamilika ndani ya huyu mchungaji. Kwa hiyo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona Hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Unawezaje ukasema unampenda Mungu ambaye haujawahi muona, lakini unamchukia jirani yako ambaye umemwona, unamchukia ndugu yako ambaye unaishi naye, jirani yako hata kama hajaokoka, lakini bado kuna namna hauishi naye vizuri, lakini bado kuna namna haumpendi na unamuona kama hafai, lakini mtu huyu Mungu anamtazama wa thamani, na yamkini siku moja wokovu utachiliwa ndani yake. Na mstari wa 21 maandiko yanazungumza, yanasema, na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Kumbe kumpenda ndugu ni amri kama ilivyo kumpenda Mungu. Na ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba na amri hii tumepewa na yeye. Yeye yupi? Yesu Kristo aliye Mungu kamili, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na jirani yake. Kwa hiyo kanisa ambalo Yesu Kristo alilifia ni kanisa lenye upendo kweli kweli, na si upendo tu wa maneno, bali upendo wa matendo, kwa sababu mtu anaweza akasema kwamba anakupenda, lakini haonyeshi kwamba anakupenda. Maandiko yanasema katika Yohana 3:16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Upendo wa Mungu hauna sababu kwa ulimwengu. Hajafanikiwa kueleza kwa nini alimpenda mwanadamu, lakini anaonyesha tu ya kwamba katika kupenda huku alifanya kitu gani cha kumtoa mwanaye pekee, ili kila anayemwamini huyu mwanaye asipotee. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni wa thamani ambao ulimgharimu Yesu Kristo aliyekuja kutufia kulinunua kanisa hili ambalo tunalizungumzia mahali hapa. Kwa hiyo upendo wa Mungu wakaa hata milele, na hata sasa Mungu anampenda kila mwanadamu, lakini tatizo ni kwamba mwanadamu amejaa chuki. Tatizo ni kwamba mwanadamu amejaa ubinafsi ndani mwake, hataki kuachilia pendo kwa ndugu wanaomzunguka, na huku akisema ya kwamba anampenda Mungu. Ndugu zangu, wacha niwaambie jambo moja ya kwamba tumeshuhudia hata wachungaji wetu makanisani wakizungumza, na wengi sana wamekuwa wakisisitiza ya kwamba toa sadaka ubarikiwe, ya kwamba asiyetoa hatabarikiwa. Lakini wachungaji hawa hawatuelekezi na kutufundisha ya kwamba maandiko yamezungumza na yanazungumza, yanasema ikiwa una neno na ndugu yako, ikiwa umeleta sadaka yako madhabahuni, lakini una neno na ndugu yako, basi usitoe kwanza hiyo sadaka, bali iache mahali hapo, uende ukapatane na ndugu yako, na ndipo uje utoe sadaka. Sasa kumbe kuna sadaka ambazo zinatolewa, lakini Mungu hazipokei, kwa sababu msingi wa utoaji wa sadaka katika Agano Jipya sio sheria, bali ni upendo, bali ni kumpenda Mungu, bali ni kukamilishwa katika pendo, kumpenda Mungu kwa moyo wote. Tukiwafundisha watu katika kanisa jinsi ya kumpenda Mungu na wakakamilishwa katika kumpenda Mungu, watu hawa wataweza kumtolea Mungu sadaka na Mungu akazipokea. Na nikuibie tu siri ya kwamba hauishi kama unavyoishi sasa kwa sababu ya sadaka unazozitoa, kwa sababu maandiko yanasema nataka rehema wala si sadaka. Mungu kabla ya sadaka anahitaji moyo wako, na ndio maana maandiko yananena katika Mithali 23:26 yanasema, mwanangu nipe moyo wako. Bwana anataka moyo wako kwanza. Bwana anataka ajenge makao ndani yako kwanza, ili kile utakachokifanya kiwe na maana kwake. Sasa unakuta tunafichwa fichwa tu, watu wanatamani kujaza makapu ya sadaka, watu wanatamani kumtumikia Mungu, wanahudumu, wanahubiri ndio, lakini bado pendo la Mungu halijakamilishwa kwao. Kwa hiyo mtu asikudanganye, hakikisha kile unachokifanya katika nyumba ya Bwana, jambo la kwanza umempa Mungu moyo wako, hauna makando kando na mtu, umesamehe. Maandiko yanasema kwa kadri unavyomsamehe jirani yako ndivyo hata Mungu pia anavyokusamehe.
Kwa hiyo maandiko pia yanazungumza, yanasema ya kwamba sadaka ya wenye dhambi ni chukizo mbele za Bwana. Lakini unakuta ya kwamba ni nani mchungaji anayekuhubiria anasema sasa ni wakati wa sadaka, lakini ikiwa kama kuna mtu ambaye hajapatana vema na ndugu yake atengeneze, ikiwa kama kuna mtu ambaye alimkosea Bwana amrudie kwanza Bwana, kwa maana sadaka yake haitapokelewa. Lakini toa ubarikiwe. Msingi wa kutoa na kubarikiwa ni kuzishika amri za Mungu. Ndivyo anavyozungumza Torati katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Msingi wa kubarikiwa ni kumtii kwanza Mungu, kumpenda Mungu kwa moyo wako, kumpenda jirani yako. Hakikisha hakuna kuwa ndani yako. Na ndio maana Yesu katika Luka ile 21 kuanzia mstari wa kwanza, matajiri wakatia sadaka katika vikapu, mama mjane akatia pia. Lakini licha kwamba matajiri hawa kutoa milioni 1, kutoa 100,000, kutoa vitu walivyokuwa navyo vingi vya thamani, lakini Yesu akasema, hakika nawaambia, huyu mjane aliyetia senti 2 amefanya jambo zaidi ya hawa. Kumbe Mungu anachunguza moyo unaofanya jambo fulani, haangalii wingi wa unachokitenda. Haleluya. Ujapodhani Mungu anaangalia wingi, bali Mungu anaangalia ukamilifu wa unachokitenda. Moyo wako umekamilishwaje? Moyo wako ni mkamilifu mbele za Bwana. Kornelio anaambiwa ya kwamba sadaka zako zimefika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kornelio alikuwa anampenda Mungu, anamcha Mungu na ukamilifu na kuifuata njia ya haki iliyonyoka. Sasa unaona, kumbe mtu ambaye sadaka zake zinapokelewa ni yule mtu ambaye mwenye mnyofu wa moyo, na hii inafunua hata kwa Habili na Kaini ya kwamba sadaka ya Habili ilikamilika mbele za Mungu na Habili akatenda kwa moyo wa kupenda na akampenda Mungu anayemtolea. Lakini Mungu aliutazama moyo wa Kaini akaona ya kwamba bado na makunyanzi ndani yake, na ndio maana sadaka yake haikupokelewa. Kwa hiyo huwezi ukasema unampenda Mungu na wakati unamchukia jirani yako au ndugu yako. Ninaihubiri injili ya kweli ambayo wakati mwingi hauwezi ukaisikia hata katika madhabahu unayosali, licha ya kwamba unamwamini mchungaji wako, askofu wako, lakini bado hakuambii ukweli ya kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu. Paulo anatuambia katika Warumi 12:1 ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Mungu anataka kwanza tuyatoe maisha yetu kwake ili tuweze kufanya haya mengine yaweze kumgusa moyo wake. Dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika, moyo uliopondeka, Bwana hata udharau. Dhabihu za Mungu sio sadaka. Toa kwanza moyo wako kwa Bwana, toa kwanza maisha yako kwa Bwana. Tafuta utakatifu ili Bwana aweze kupokea unachokitoa, ili Bwana aweze kujibu haja za moyo wako. Tafuta kumpendeza Bwana na wala sio mwanadamu. Usitamani askofu wako aone ya kwamba unampendeza, lakini tafuta kwanza Bwana umpendeze yeye. Gusa moyo wa Mungu naye Mungu atagusa maisha yako. Kwa hiyo iko thawabu katika kuwapenda adui zetu na jirani zetu. Tunazungumza kwa habari ya kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lenye umoja na upendo, na tunazungumza kwa habari ya kumpenda Mungu, na tunazungumza kwa habari ya kupendana sisi kwa sisi kama ndugu ambao Yesu Kristo ametununua kwa damu ya thamani. Maandiko yananena katika Matendo 20:28 ya kwamba jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Mungu mwenyewe amelinunua kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo Yesu Kristo ametununua kwa damu ya thamani, na sisi ni ndugu, tunaunganishwa na Baba moja. Na ndio maana iko thawabu katika kuwapenda adui au adui zetu au jirani zetu. Wewe unayemchukia jirani yako, wewe unayempenda anayekupenda. Sikiliza maandiko yanavyozungumza katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari huu wa 43 hadi 48. Sikiliza maandiko yanavyozungumza, yanasema: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. 44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo?
Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Angalia maandiko haya yanavyotufundisha nguvu iliyoko katika kumpenda jirani yako na ndugu zetu. Maandiko yananena katika ule mstari wa 43 ya kwamba mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Ni maandiko ambayo yanapatikana katika Torati. Ilikuwa imeandikwa hivyo, lakini mstari wa 48 anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Kuna nguvu katika maadui. Uwepo wa shetani kwa upande mwingine unamnufaisha mwamini, kwa sababu adui yetu ni shetani na ndiye adui yetu mkuu. Mwanadamu sio adui, isipokuwa kila anachokitenda kinatoka kwa shetani. Kwa hiyo adui yetu tunaye ni shetani. Lakini ujapokuwa na adui mtu, maandiko yanazungumza yanasema, mtu ambaye hakuwazii mema, mtu anayekuchukia. Maandiko yanazungumza yanasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Swali ni je, unampenda adui yako na wakati mwingine unamwombea? Unampenda jirani yako na je, unamwombea? 45 anazungumza anasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Sasa sikiliza, kumbe nikimpenda adui yangu nikamwombea anayeniuzi, hapo ndipo ninafanyika kuwa mwana wa Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya! Kwa nini? Maandiko yanaendelea nasema, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Yaani tabia ya Mungu ni kwamba anampenda kila mtu. Anampenda mwenye dhambi na asiye na dhambi. Hatuwachukii wenye dhambi, bali tunachukia matendo yao ya giza, maana wanayatenda matendo ya baba yao Shetani. Kwa hiyo adui aliyeko nyuma ya watu hawa ni Shetani. Huyo ndiye tunavita naye, huyo ndiye tunashindana naye. Tunashindana juu ya falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza hili. Tunateka nyara kila falme zipate kumtii Kristo. Kwa hiyo adui yetu ni Shetani. Hata kama mwanadamu atatenda jambo fulani, lazima uelewe ya kwamba aliyeko nyuma katika mpango huo ni Shetani, maana matendo ya giza ni ya Shetani na matendo ya nuru ni ya Mungu. Kwa hiyo tutakuwa wana wa Baba aliye mbinguni ikiwa tutawapenda adui zetu na kuwaombea wanaotuuzi. Ina maana kumbe tabia ya Mungu anampenda kila mwanadamu, na ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie. Hajaspecify ya kwamba dhehebu fulani ndilo linalopaswa kumwamini tu. Hajasema watu wa rangi fulani, hajasema watu wa kabila fulani, hajasema labda wazungu, hajasema Waafrika, amesema kila amwaminie. Mwenye dhambi akimwamini anafanyika kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tabia ya Mungu, maandiko yanasema, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Hebu fikiria kama hili jua wangekuwa wanalipata tu watu ambao wameokoka kweli kweli. Hebu fikiria kama hili jua lingekuwa linakausha mahindi, linakausha mihogo ya watu ambao wanamwamini tu Yesu. Lakini Bwana anawapenda watu wote. Bwana anaupenda ulimwengu wote, na Bwana anakupenda wewe unayenitazama ambaye bado haujamwamini. Na unaposikia sauti hii, hebu chukua hatua ya kwamba kumbe ni kweli Mungu ananipenda licha ya ulevi nilio nao. Kumbe ni kweli kwamba Mungu ananipenda licha ya ukahaba nilio nao. Hapana, Mungu hakuchukii wewe, bali anachukia uovu. Maandiko yananena katika Isaya 59:1, lakini maovu yenu. Kumbe kinachotufarakanisha na Mungu ni uovu tunaotenda, lakini si kwamba Mungu ametuchoka, lakini si kwamba Mungu hatupendi. Mungu anakupenda. Unaisikia injili hii na ikiwa bado haujamwamini, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimejua ya kwamba unanipenda, ninaamua kuacha maovu yangu niliyokuwa nikiyatenda, na uamue kugeuka na kuifuata njia ya kweli, uamue kumpenda Mungu. Ikiwa kama ulikuwa unalewa, uache kulewa. Ikiwa kama ulikuwa unazini, uache kuzini. Ikiwa kama ulikuwa na matukano ndani yako, uache, kwa sababu Bwana anayechukia hayo. Lakini wewe Bwana anakupenda. Ukiacha hayo, basi toba itakuwa imekamilika ndani yako, kwa sababu kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuacha. Kwa hiyo Mungu anatuangazia jua wote wema kwa waovu, anawapenda. Na ikiwa kama anatuangazia hivyo, na sisi tunapaswa kuwapenda adui zetu na kuombea wale wanaotuuzi.
Na tena anasema huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Tabia ya Mungu ni kwamba anampenda kila mwanadamu. Na sisi maandiko yanasema tutakuwa wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Kwa hiyo Mungu ni mkamilifu katika kuwapenda wanadamu. Na sisi kanisa la Mungu tunatakiwa tupendane. Hakuna chuki ya dhehebu, hakuna chuki ya mtu huyu na huyu. Watu wanarushiana mpaka maneno, na ni watu hao wanasema kwamba wanamwamini Yesu mmoja. Hivi kweli Yesu amegawanyika? Hakuna upendo wa Mungu. Hakuna mtu kusema ya kwamba mimi ni wa Paulo, mimi ni wa nabii fulani, mimi ni wa mtume fulani, mtume wangu ndiye na Mungu. Hapana. Sote tunakamilishwa katika pendo la Mungu, na kila aliyemwamini Mungu ana Mungu sawasawa na mtume, ana Mungu sawasawa na kuhani, ana Mungu sawasawa. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema ya kwamba nimefanikiwa kuwa na Mungu kiasi ambacho hata sasa simuhitaji Mungu tena. 46 anasema, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Eti ukimpenda anayekupenda unapata thawabu gani? Kumbe hakuna thawabu unapompenda mtu anayekupenda. Lakini thawabu iko wapi? Na ndio maana tunasema iko thawabu katika kuwapenda adui zetu au jirani zetu. Kumbe utalipwa kwa sababu ulimwombea adui yako. Kumbe utalipwa kwa sababu unampenda adui yako. Kumbe kuna thawabu katika kuwapenda maadui zetu, lakini hakuna thawabu katika kumpenda anayenipenda. Sisemi ya kwamba nisimpende anayenipenda, hapana, lakini inatakiwa kumpenda pia na adui, kwa sababu hapo ndipo palipo na thawabu. Anasema hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo yote? Hata watoza ushuru je, nao hawawapendi wale wanaowapenda? Hata wenye dhambi je, nao hawapendi wanaowapenda? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, ndugu zetu tu, tunaopendana nao, tukaamkiana, tukaheshimiana. Maandiko anasema mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Kwa hiyo hakuna ziada, kwa sababu hata watu wa mataifa wanafanya hivyo. 48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hii ni final standard ambayo Yesu Kristo anatufundisha, anatuelekeza ya kwamba ukamilifu ambao Mungu anautaka kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja, unatakiwa kuwa ukamilifu ambao alionao Mungu. Na ndio maana maandiko yananena katika Petro kwanza 1:14 na kuendelea ya kwamba imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa sababu Baba yenu nani? Ni mtakatifu. Na ndio maana Mungu akatuumba kwa sura yake na mfano wake, yaani ukamilifu wa Mungu, tabia ya Mungu, utakatifu wa Mungu akaweka ndani yetu ili tufanane pamoja naye. Kwa hiyo hakuna vita kati ya mtu na mtu, na hakuna thawabu. Ukimpenda anayekupenda, unamchukia ndugu yako, hakuna thawabu, bali thawabu ipo kumpenda adui yako na kumwombea anayekuudhi. Funga na umwombee, Bwana mrehemu, Bwana mkumbuke, Bwana muokoe. Usiende ukaomba maombi ya kumwangamiza, maombi yako hapana. Mwombee mema na Bwana atakubariki. Lakini pia pendo halipaswi kuwa na unafiki ndani yake. Tunapozungumza kwa habari ya pendo, mtu akimpenda Mungu kwa moyo, kwa akili, fikra, mawazo yake, matendo, mali zake zikampenda Mungu, ina maana unafiki haukai ndani yake. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 9 na mstari, Warumi sura ya 12 samani na mstari wa 9 hadi 21, maandiko yanazungumza, yanasema hapa, ni maandiko marefu sana ambayo hatutaweza kuyazungumza yote, lakini ninaomba nisome maandiko machache kuanzia mstari wa 17. Wewe utakapopata neema basi waweza kuanzia mstari wa 9 hadi wa 21, lakini ngoja nisome kwanza utangulizi katika mstari wa 9. Maandiko yanasema pendo na lisiwe na unafiki. Nasikia, lichukieni lililo ovu mkiambatana na lililo jema. Ina maana pendo ni lipi? Kulichukia ovu. Hasemi kumchukia mtu mwovu, anasema kuyachukia matendo maovu, tukiambatana na lililo jema. Naomba nisome mstari wa 17. Maandiko yanasema msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nami nitalipa, anena Bwana.
Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Pendo halipaswi kuwa na unafiki ndani yako. Adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo haya unaongeza hukumu juu ya kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiwa na karama au huduma, lakini huna upendo, si kitu. Hata ukiwa na karama au huduma, lakini kama huna pendo, wewe si kitu. Tutazame Mungu kupitia Paulo anazungumza nini katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13 na mstari wa kwanza hadi wa 10. Hata ukiwa na karama au huduma, lakini kama huna upendo si kitu. Maandiko yanazungumza katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13 na mstari wa kwanza hadi wa 10, neno la Bwana linazungumza linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu vumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo nabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Mtume Paulo anazungumza, anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, nijaponena kwa lugha za makabila mbalimbali, nijapozungumza lugha za duniani, nijaponena kwa lugha za malaika, lakini kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu vumayo. Kumbe hata katika kanisa mtu anaweza akawa na karama ya kunena kwa lugha, na tena ananena kwa lugha za mbinguni za malaika, na anazungumza pia lugha za wanadamu, kama siku ya Pentekoste walivyoshukiwa na nguvu za Mungu wakanena kwa lugha mpaka watu wakasema imekuwaje, watu hawa wameelewa. Lakini kumbe anaweza kanena, lakini asiwe na upendo ndani yake, na mtu huyo sio kitu mbele za Bwana. Na tena nasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kumbe ninaweza nikaombea wagonjwa wakapona, lakini kama sina upendo si kitu. Kumbe ninaweza nikahubiri watu wakaokolewa tena maelfu, lakini kama sina upendo si kitu. Ninaweza nikatoa unabii na ikawa hivyo, nikahamisha mlima, lakini kama sina upendo si kitu. Amri mpya ninawapa, upendo. Mchungaji, unaweza ukahubiri sana, unaweza ukawa unachunga kanisa, una huduma na karama inayobariki watu, lakini kama hauna upendo si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lenye upendo, linampenda Mungu na linapendana, linampenda. Na kanisa la kwanza liliweza kufanikiwa kwa sababu lilimpenda Mungu na likapendana kiasi cha mali zote kuwa shirika. Wakawa na moyo mmoja, wakawa na roho moja, na tunatazama matokeo ya kwamba Mungu alitenda pamoja kazi pamoja nao kwa hatua kubwa sana, ambayo hata sasa katika dunia na kizazi hiki cha kanisa la mwisho la saba la Laodikia hakijaweza kuonekana. Unaweza ukawa na karama, kanena kwa lugha, kawa na huduma nzuri, kafungua ministry, ukatabiri, ukaombea rabo shanda rabasaya, lakini bado ndani yako ikiwa kama hakuna pendo la Mungu, wewe bado haujakamilika na wewe si kitu kabisa. Na mtu aliye si kitu, ina maana hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Karabashaka.
Ninazungumza haya kwa uchungu wa moyo kwa sababu ninatazama kanisa ribo saya, kanisa ambalo limepotoka. Roho Mtakatifu analia katika kanisa, limewacha upendo wa kwanza kama kanisa la Efeso. Maandiko nasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kila mmoja anajali mambo ya kwake, kila mmoja anajali la kwake, lakini kila mmoja anachuki na mwenzake, mchungaji huyu, mtume huyu, askofu huyu, kila mmoja anajali huduma. Huduma si kitu mbele za Bwana, kwa sababu tumepewa huduma na karama kwa ajili ya kulijenga kanisa, sio kwa sababu ya kupata maarufu. Kuombea mtu akapona haimaanishi ya kwamba sasa wewe hapo tayari umekwisha kumwona Mungu. Ndio maana Yesu akawaonya mitume akasema, msifurahi na kushangilia andorabasaya, kwa sababu mnapoweka mikono juu ya wagonjwa wanapona. Isiwe furaha yenu ya kwanza, bali furahini na kushangilia kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nikagundua kwamba kumbe huduma na karama si kitu mbele za Bwana. Hatumtumikii Mungu ndipo Mungu anatuona wa thamani mbele zake, au anatuandika majina yetu katika kitabu cha uzima, bali tunamtumikia Mungu sawasawa na kusudi lake. Lakini kwanza hakikisho la ukamilifu na utakatifu limekaa ndani yenu. Nisikie kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana ni lenye upendo, ni lenye umoja, linapendana lenyewe kwa lenyewe. Kanisa la Bwana halina mafarakano kama ninayoyaona au Mungu anayotazama. Kanisa la Bwana halina vita kama vinavyoonekana, hato shaka. Kanisa la Bwana ni lenye nguvu, ni lenye umoja na upendo. Msikimbilie karama na huduma, tamani kukamilishwa kwanza, maana kabla ya huduma, kabla ya kuitwa, kabla ya kwenda kutumika, lazima umsikie Mungu anasema nini. Lazima uwe na hakika kwamba umejikana na umempa Mungu maisha yako. Wengi wanakimbilia huduma, wengine wanakimbilia huduma na karama. Matokeo yake wanajikuta wamepandikiziwa vitu vya kipepo kwa sababu walitamani huduma. Wengine hawajaitwa na ndio hao tunaowaona. Mapokeo wamejaza ndani ya makanisa yao, utakatifu hakuna. Wanazungumza ya kwamba acheni dhambi, lakini hawasemi dhambi gani. Watu wao wanakuja na sketi fupi, sura zao zimebabuliwa, hawaeleweki, lakini bado hawakemei, na watu wao wanasema wanampenda Mungu. Unaole ewe kanisa unaenenda katika mwili pasipo kusikia Bwana anasema nini. Hauna thawabu na wafanya bure, na pengine Bwana anakutumia tu, lakini utakuwa mtu wa kukataliwa. Wakati wa mwisho wengi wataenda wakisema kwamba Bwana, sikuwa na huduma ndarabosaya, nilifanya hivyo e Bwana, nikahudumu, nikaponya, mama yule alipona, yule naye alipona. Yamkini utakuwa na mahali hapo, lakini Bwana atakwambia sikujui. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulizani huduma yako ndio itakayokupeleka mbinguni, lakini ukasahau ya kwamba msifurahi na kushangilia kwa sababu pepo zinawatii, kwa sababu unapoombea wagonjwa wanapona, bali furahi na kushangilia jina lako. Hakikisha mchungaji haujakamilika, askofu, nabii, mtume, wewe sio Mungu, haujakamilika. Mtake Bwana kwa toba. Mlilie Bwana kila kunapoitwa leo, mwambie Bwana, ninatamani kukamilishwa katika wewe. Mlilie Bwana. Roho Mtakatifu anahuzunika kwa habari ya kanisa analoliona. Yesu atakapokuja hatakuja kuchukua EAGT, hatakuja kuchukua TAG, hatakuja kuchukua mtu aliyekombolewa, na wala sio mtu anayejiita Mkristo, kwa sababu ni Wakristo wengi wanaojiita Wakristo, lakini Wakristo hao hao ndio wanaosema kunywa kidogo usilewe. Wakristo hao hao ndio wanaabudu sanamu. Wakristo hao hao ndio ambao uongo, dhambi zimejaa ndani mwao. Wanasema kuzini ndio dhambi kubwa, lakini wamesahau uongo pia ni kama kuzini. Ole kanisa. Kanisa lenye nguvu ni lile linalopendana na kuenenda katika umoja, tena umoja wa Roho. Umoja wa Roho ni matokeo ya upendo wa kweli ndani ya kanisa. Umoja wa Roho ni matokeo ya upendo wa kweli ndani ya kanisa. Neno la Bwana linazungumza katika Waefeso ile sura ya 4 na mstari wa 2 hadi wa 6. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja Naye ni Baba wa yote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Kwa hiyo kanisa lenye nguvu ni ile linalopendana na kuenenda katika umoja, tena umoja wa Roho. Na umoja wa Roho ni matokeo ya upendo wa kweli ndani ya kanisa. Kanisa la sasa halina nguvu kwa sababu linakosa umoja na upendo ulio wa kweli. Kanisa la kwanza, maandiko yanasema, lilikuwa na moyo mmoja na roho moja. Na matokeo yake tunaona ya kwamba mambo yaliyotendeka, na tunaona ya kwamba kina Anania na Safira dhambi zilikuwa wazi kwa sababu wote walikuwa na moyo mmoja. Sasa ilipotokea mtu akawa na nia nyingine, basi Roho Mtakatifu hakuweza kuvumilia, bali aliweza kujidhihirisha. Naomba nizungumze mambo haya nikiwa namalizia kipengele hiki cha kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lenye umoja na upendo. Yako mapingamizi ya kufikia umoja katika kanisa. Nikizungumza katika kanisa as a collective church, yani tunapozungumza kanisa, kanisa la Bwana kama watu ambao tunaabudu mahala pamoja, lakini kanisa pia kama mtu mmoja mmoja. Yako mapingamizi ya kufikia umoja. Pingamizi la kwanza ni madhehebu. Watu wamejali udhehebu. Mimi ni MTAG, kwa hiyo ninamwona MAGT kama mtu mwenye dhambi. Mnaole ninyi na bado hamjamfahamu Yesu Kristo aliyelinunua kanisa la kweli, aliye kichwa cha kanisa. Watu wamejali udini ya kwamba mimi ni huyu, mimi ni Anglican, mimi ni Lutheran, mimi ni Mroman. Wanatanguliza udini, wanatanguliza udini. Yesu Kristo hakuleta dini, hakuleta dhehebu, ameileta kweli, na ndio ninayokuelekeza mahali hapa. Kwa hiyo pingamizi la kwanza la kufikia umoja ni madhehebu, udhehebu. Sisipingi uwepo wa udhehebu, lakini ninasema ya kwamba mhesabu MTG kuwa kama wewe, usimuone kama mwenye dhambi, usihukumu ya kwamba mtu huyu alitoka kwetu kwa hiyo sasa ameasi. Hapana, haujui moyo wake na Mungu, haujui patano lake na Mungu. Tuache udhehebu, tuungane pamoja kwa sababu Mungu wetu ni moja, kama Efeso anavyosema, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa yote, aliye juu ya yote na katika yote, hajagawanyika. Unamwabudu Mungu basi Mungu gani? Pingamizi la pili ni mapokeo. Mapokeo yanayotayarishwa katika kanisa au dhehebu au ministry fulani. Napima sana mapokeo yanayoliongoza kanisa lako, ya kwamba je, yanaendana na neno la Mungu? Pokeo lolote lisilotokana na neno la Mungu, hilo Mungu halitambui. Mafarisayo walikuwa wanalitangua neno la Mungu kwa sababu ya mapokeo ya wanadamu. Mapokeo, neno la Mungu ndilo linalopaswa kuongoza kanisa. Katiba tunazozitengeneza katika kanisa ni za mwanadamu na zina makosa, hazijakamilika, lakini msingi na katiba yetu ya kweli ni neno la Mungu. Ninapoona jambo fulani linatendeka mahala fulani, ninapima katika maandiko, je, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Mitume walisema hivyo, walifanya hivyo, Yesu Kristo alifundisha hivyo unavyofanya. Kwa hiyo mapokeo, tumetanguliza mapokeo kuliko neno la Mungu. Neno la Mungu la kweli halifundishwi na watu hawafundishwi kweli ya neno la Mungu, isipokuwa mapokeo ya wanadamu ndiyo yaliyoingizwa katika kanisa. Lakini pingamizi la tatu ni uongozi. Watu wamejali vyeo, vita tu, askofu, mchungaji, yaani wako mwilini, hawako rohoni. Na watu hawa huenda hata wanaenda kwa waganga kwa sababu ya vyeo tu. Huenda mwingine unakuta ametengeneza hadi kundi la wachungaji, eti kanisa ni lile lile, lakini wachungaji hawa, washirika hawa, uongozi. Vyeo vitaangamiza wengi, na atakaye kuwa mkuu katika ufalme wa Mungu nawe mtumwa. Kubali kushuka. Bwana akikuchagua, tumika kwa moyo na katika kweli, sawasawa na neno la Mungu. Vyeo vitaua wengi. Mwingine anafungua ministry ili apate uaskofu, hautakuingiza mbinguni. Lakini mafundisho yamekuwa ni tofauti. Watu hawafundishwi kwa kadri ya msingi wa neno la Mungu. Kweli haihubiriwi tena, imesababisha moja katika kanisa kutokuwepo. Na tujitahidi sana kulifahamu neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo standard ambayo hata askofu, mchungaji, nabii akihubiri, tuna uwezo wa kujua kwamba alichokifundisha ni sahihi au sio sahihi.
Mimi binafsi sitishwi na askofu ananena nini. Ninapima kila anachokizungumza sawa sawa na neno la Mungu. Si kwa sababu askofu ametamka sasa ndivyo inavyotakiwa kuwa. Wakati mwingine anatamka kwa hisia, na yeye ni mwanadamu, ana nafsi, ni mwanadamu. Kwa hiyo ninapima neno la Mungu limezungumza nini katika hicho anachokizungumza. Je, hiki anachokisema mchungaji? Na wengi sana wachungaji wanataka heshima, maaskofu wanataka heshima kwamba yeye no questioning, haulizwi. Hapana, wewe ni mwanadamu, tunakuheshimu kama maandiko yanavyozungumza, lakini ikiwa kama utatoka katika msingi wa neno la Mungu, basi hatuweza kushikamana na unachokifundisha. Haya ndiyo mapingamizi ya kufikia umoja: madhehebu, mapokeo, uongozi, mafundisho. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante Yesu kwa neema yako ambayo umekuwa pamoja nasi katika somo hili, tukijifunza kipengele ya kwamba Bwana, kanisa ulilolifia ni lenye umoja na upendo. Na kabisa ndugu na yote aliyesikia neno hili, e Bwana, mpe moyo wa kujifunza, akajifunze kujifunza, e Bwana, zaidi sana akalishike neno lako hili. Asante Roho Mtakatifu, endelea kutufundisha mahali hapa. Kweli yako nitie nguvu, nipe unyenyekevu, nikashuke e Bwana, maana mimi ni mtumwa nisiye na faida, ninayofanya tu mapenzi yako Yesu. Natamani kila nitakalolinena na kuenenda kwangu kukafanane na wewe, maana tamanio langu Yesu ni kuona kwamba Bwana ukitukuzwa kwa neno, kwa tendo, natakiwa kufanya kwa utukufu wako Yesu. Nisamehe Bwana pale ninapokosa na kuzungumza iliyo ya kwangu. Ondoa hisia zangu, ondoa Bwana matendo ya mwili ndani yangu, bali niongozwe na Roho wako. Asante Bwana, kawe pamoja nasi katika masomo yanayofuata, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki sana na amani ya Bwana iwe nawe.